Siku ya leo tulitenga kuwa ni siku maalum kwa kikosi cha polisi wanamaji kushirikiana na jamii katika kufanya shughuli za kijamii, na tulichopendekeza na kuona ni chema kwetu ni kufanya usafi katika maeneo ya hizi fukwe za Coco Beach. Kwa hiyo tumeshirikiana na wenzetu wafanyabiashara, lakini tumeshirikiana na wenzetu kikosi cha uokoaji ambao wamekuwa ni msaada mkubwa kwetu pia pindi majanga yanapotokea baharini, wavuvi wakizama, vyombo vikitokea vikizama majini, tumekuwa tukishirikiana katika kufanya kazi za kuokoa maisha ya watu na mali zao. Lakini wafanyabiashara nao wameendelea kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba mazingira haya yanakuwa ni safi, na kwa pamoja tumeshirikiana pia katika kuhakikisha kwamba uhalifu unashuka, hasa uhalifu wa uvuvi haramu ambao ulikuwa ni tatizo, bado ni tatizo, lakini limepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakitoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na hatimaye hatua zinachukuliwa, na kutokana na hatua zinazochukuliwa kunakuwa na hofu ya wahalifu kufanya matendo haya. Usafi wa mazingira ni swala la kila siku, na maeneo yetu yanachafuka kila siku kwa sababu tunayatumia. Kwa hiyo tumeweka mikakati kwamba aidha kwa mwezi mara mbili au mara moja tutafanya usafi wa pamoja, japokuwa siku zingine wao kama wao wataendelea kufanya usafi katika eneo hili, maana hawezi kusubiri tu mara moja. Ni tabia yao kufanya usafi wa pamoja. Lakini kwa sisi kama jeshi la polisi, na imekuwa ni maelekezo ya jeshi la polisi, tumegundua kwamba tuisogelee jamii kwa njia mbalimbali, kutoa misaada, kuwaona yatima na kuwaona wagonjwa, kushiriki katika usafi, kwamba jamii na sisi tuone ni sehemu ya jamii, kuliko wengine wamekuwa na hofu ya kushirikiana na jeshi la polisi kwamba labda ni watu tofauti. Sisi tumezaliwa na Watanzania na ni watoto wa Watanzania na ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tumeona kwa kufanya hivi kweli jamii inasogea karibu na sisi, na hivyo tunaamini kutokana na ushirikiano ambao tunaendelea kufanya jeshi la polisi ikiwemo na kikosi cha wanamaji kwamba tutatokomeza uhalifu.
Mimi nashukuru kwa jeshi la polisi la wanamaji kwa kushirikiana katika eneo letu ile la Coco Beach, kusaidiana katika usafi. Nimefurahi kwa siku ya leo, na ningependa ili zoezi liwe endelevu, kila baada ya mwisho wa mwezi tuwe tunashirikiana na tutakuwa tunajulishana kwa ajili ya usafi katika ufuko wetu, ili hata watalii wanavyokuja waone kweli Coco Beach imebadilika, sio Coco Beach ile ya miaka ya nyuma.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.